Na mpenzi mtazamaji, basi haya ndio mazingira ya hoteli hii Best Western, sio? Mtazamaji, haya ndio mazingira ya hoteli hii ya Best Western. Kwa kweli wamejitahidi hawa jamaa, wako vizuri sana kimazingira, nje mpaka ndani, mashallah. Na hawa ndio wageni wao, na hapa reception wameweka viti maalum kwa ajili ya hawa wageni wakifika wapate mahala pa kupumzika kabla ya kupanda gorofani na kuelekea sehemu zingine. Basi wamewekewa nafasi ya kustarehe, makochi mazuri mwanana, na kama unavyoona basi mama zetu wamekaa, mashekhe kadhalika, wazee wetu ambao wamekuja haji wamekaa katika mazingira haya. Tafsiri yake ni kwamba ni nini? Ni hoteli ambayo maridadi kweli kweli, yenye viwango vya hali ya juu, na wamefanya hivi kwa sababu tu ya kuwafurahisha pia wageni wa Mwenyezi Mungu wanapokuja katika haji wapate kukaa katika namna iliyokuwa bora. Ni kazi kubwa ambayo wamefanya Haji and Umra I Travel, mashallah. Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri. Naomba niongee na mwamba kidogo. Mtazamaji, basi nieleze tu kwamba kuna familia ya watu, ndugu jamaa wa familia moja, wamefunga safari hii kubwa, safari adhim kweli kweli. Wamekuja katika mji huu wa Makkah al-Mukarrama kwa ajili ya ibada hii ya haji. Naomba nizungumze nao kwa sababu miongoni mwao kuna rafiki yangu mmoja Mmakonde. Anasema ukiona mtu kenda haji uje mtu mkubwa sana huyo. Sheikh, salamu alaykum.
Wassalamu warahmatullahi wabarakatuh.
Jitambulishe brother.
Kwa majina naitwa Muhammad Hassan Sharif, Imamu wa Masjid Nur Mbezi Mshikamano, Mbezi Dar es Salaam.
Mbezi, Dar es Salaam. Haya, hebu niambie safari yenu nyinyi mmekusanyana watu wangapi kuja huku?
Mashallah, tuko wengi as a family, tuko wengi. Kushoto kwangu ni dada yangu Ukhti Sauda ambaye alizaliwa baada yangu mimi.
Ye mkubwa.
Mimi ni mkubwa, yeye ni mdogo. Na kulia kwangu kuna Ustadh Uthman Dish, kuna Ustadh Abubakari Ghulam, na tunaye mzee wetu nadhani sasa hivi mzee Isa mwenye mkuu, simuoni hapa, lakini tuna bwana Shaha, lakini tuko watu saba katika familia yetu ambao tumesafiri na taasisi ya I Travel kwa ajili ya kutekeleza ibada ya hija.
Ukoo wenu nyinyi ndio Waislamu sana ama hija hii mmeielewa vizuri? Sielewi mbona wengi hivi tofauti na watu wengine.
Hija ni nguzo ya tano katika nguzo zile tano za Uislamu na ni wajibu kwa Muislamu. Sala hija ni sala la wajibu, na kumekuwa na fikra watu wengi sana wanaona hija ni jambo la mwisho, lazima mtu awe na nyumba nyingi, awe na magari, na mtu anaweza kumiliki mali ambayo zaidi ya hija tatu, lakini akaona kwa kuwa hana pesa ya pamoja, anaona kama sio jambo la wajibu kutekeleza. Sisi tumelelewa vizuri na wazazi wetu, na ni katika jambo ambalo tulikuwa tunatamani tutekeleze hija. Lillahi alhamdu, Allah ametuwafikisha katika mwaka huu na tumeweza kuja hija, na inshallah katika familia yetu watu wachache waliobaki watakuja mwakani na taasisi ya I Travel inshallah.
Okay, nashukuru sana. Dada, asalamu alaykum.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi.
Jina lako tafadhali.
Naitwa Sauda Hassan Sharifu, ni kutoka Dar es Salaam, nimesafiri na I Travel.
Hawa wote jamaa zako hawa.
Hawa wote ni jamaa zangu.
Kuanzia huyu mzee mwenye mkuu.
Huyu hapa mjomba, pia baba mkwe huyo huyo.
Mashallah. Baba, asalamu alaykum.
Wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hebu sema mwenye jina lako nani?
Mimi naitwa Isa Mwenye Mkuu Mkomi.
Unajisikiaje kuwepo katika viwanja hivi?
Namshukuru Mwenyezi Mungu. Afya yangu kwanza iko vizuri na ni viwanja ambavyo vilivyokuwa vizuri, viwanja vyenye neema ambayo Mwenyezi Mungu ametuwezesha kufika hapa, nasema alhamdulillah.
Okay, na hoteli unaonaje ulipofikia hapa? I Travel waliahidi, wametoa ahadi kwamba mahujaji wao watafikia katika hoteli mwanana. Kweli ni mwanana?
Hali si mbaya. Hali si mbaya alhamdulillah.
Vilifti tu.
Wanajitahidi kwa kiasi kikubwa kabisa kulinganisha na hali ilivyo ya watu, basi huduma inapatikana.
Mashallah. Mamangu, hii haji ni hija ngapi kuja hapa?
Ya kwanza
Ndio mara ya kwanza. Hujawahi kuja tena umra?
sijawahi kuja,
Mwenyezi Mungu akuhifadhi inshallah. Una watoto wangapi?
ninao wanne.
Hebu waombee dua inshallah.
Mwenyezi Mungu awaruzuku ibada, awajalie na wao waweze kufika katika viwanja hivi kwa uwezo wa Allah tabaraka wa taala.
Katika msafara huu kuna mumeo?
Hapana, yeye alikuja mwaka juzi.
Muombee na yeye dua mzee sasa, muombee dua. Hapa tuko Maka unajua.
Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi katika majambo yake.
Yeye kisha kujaga hapa, kisha kuja huko.
Yeye ameshakuja.
Tunasema amin ya Rabbi. Ngoja, kuna Makonde mwenzangu hapa. Asalamu alaykum.
Assalamu warahmatullahi wabarakatuh.
Bwana, mimi nataka tuseme vile za nyumbani vile. Hata kwa Kiswahili tu mjomba. Ukimwona mtu kaja hija mtu mdogo huyo.
Kwanza namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutuwafikisha kufika katika ardhi hii tukufu, na kama ilivyo ni kwamba hii ni ibada adhimu, ibada ya haji ni ibada adhimu, na kwa hakika kufika katika miji hii na viwanja hivi ni taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala, na ni tofauti sana na baadhi ya watu wanavyodhani mtu anapokuja huku basi ni mpaka afikie kukamilisha kile kile ambacho takriban anadhani ndio ukamilifu, walakin hii ni taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sisi tunamshukuru Allah, tumefika katika viwanja hivi na tumepata umra, na sasa hivi tarehe ya leo tutaondoka hapa, tutaelekea Mina kwa ajili ya kujiandaa na ibada hiyo tukufu ya hija.
Mmesafiri na taasisi ya I Travel Hajj and Umrah. Mliijuaje hii taasisi?
Taasisi hii ya I Travel, wako ndugu zetu ambao walitangulia kupata huduma katika taasisi hii, na tulipofanya comparison na baadhi ya ndugu zetu ambao waliwahi kusafiri hapo nyuma kwa taasisi isiyokuwa hii. Kwa hiyo tulipofanya ile kuona wapi kuko bora zaidi, tulivutika na zile huduma ambazo yule mwenzetu wa kwanza ambaye alipata huduma katika taasisi hii alisifu sana, lakini sio tu kuisifu sana, na wale watu wenyewe walioko katika taasisi hii takriban karibu wote tunawafahamu, na kwa hiyo walilahi alhamdu imetuvuta sana, na walilahi alhamdu pia hata tulipofika tulikuta zaidi ya vile tulivyokuwa tukidhani.
Mashallah, mashallah.
Fikum, naam. Kwa hiyo tunamshukuru Allah, naam.
Ujumbe mzuri, ujumbe mzuri kwamba waliotangulia wakiyaona mazuri basi ni rahisi pia kuwaeleza wengine wajao inshallah. Lakini kabla ya kuongea Kimakonde na jamaa wangu kidogo, ngoja nimsalimie mama. Mama, asalamu alaykum.
Wa alaikum salam warahmatullahi taala wabarakatuh. Heri.
Alhamdulillah, habari ya leo mama?
Inshallah tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Angalia kule. Ni katika mahujaji ambao mmesafiri kundi kubwa nyinyi, si ndio? Jina lako nani, jitambulishe?
Ndiyo, ndiyo. Jina langu Birukaya Salumu na Mgugu. Nimetokea Newala kwa nakifanyia kazi, lakini nyumbani kwangu ni Mahuta, wilaya ya Tandahimba, ndio nilipotokea. Baada ya kustaafu nikarudi nyumbani.
Unajua Kimakonde kidogo?
Sana.
Msema maneno kwa Kimakonde tu kidogo, wa Makonde nao wasikie kwamba kuna umuhimu wa kuja haji kwa Kimakonde. Nataka kwa Kimakonde njomba.
Eti inshallah. Jamani nangu hauvila idananga kuno. Akuno tena idana shirika lizuri aitreva. Bachema itreva limepada salama nepo. Yani mambo lake mazuri. Yani kila shule mbela. Kwanza bukabe mbali na msikiti uhena chiwa pahi. Yani ukahena dakika 20 ulembedichu mwena, lakini 10 15. Na kama malundi lanakupoteka pamimi utuka yuka panango nepo paka kuhika kusikiti nkulungwa.
Nimeipenda, Mwenyezi Mungu akujaze kila la kheri mama wangu, atakabali ibada yako.
Inshallah, inshallah, alhamdulillah, inshallah.
Asante. Baba, asalamu alaykum.
Kum salamu wa rahmatullah barakatuh. Baba Kobelo, leta habari.
Kumbe mimi Baba Kobelo eh.
Wewe si Baba Kobelo bwana, Baba Kobelo.
Sasa jina lako nani brother?
Nenda kwa Bwana Osman bin Abdullah.
Wewe Dar es Salaam unaishi wapi? Au umetoka naye Mtwara kama mama?
Mimi mtu wa hata tunaswara Sheikh, kitovu cha Uislamu kule Kilwa kule haja tunaswara tulikotoka sisi. Hapo alipouliza tu bwana, je, Waislamu wengi kule Waislamu sana ni sio Waislamu kweli, kwa sababu kule kijiji chetu unkuti mtu Mkristo bali Waislamu atupu. Ukimwona Muislamu pale labda mwalimu wa shule, daktari.
Mwana Mkristo.
Ndio Mkristo huyo, lakini sisi pale wote pale Waislamu watupu. Tunashukuru, lakini kitu kimoja nashukuru kwamba bwana tumetafuna mpunga hapa bwana.
Hapo umeuchapa mpunga.
Wewe bwana tumetafuna mpunga, tunawaomba tunaokuja wengine wa hoteli hii wale wale wachukueni wale wale, kwa sababu tumetafuna mpunga vizuri sana shekhe.
Yaani unawashauri watu waende I Travel.
Shekhe kila wakati shekhe tumetafuna mpunga juu sida hivi na hivi, alhamdulillah.
Yaani vitu vya udambu udambu mjomba.
Kila kitu shekhe.
Wallahi kila kitu shekhe.
Brother,
Hata wale tengeleko wale kama walikuwa wanataka yule nani yule Fathul Bahari yule anaitwa Boko. Sijui kama kalikosa hapo katika hoteli. Kila kitu kipo shekhe.
Kaka nikushukuru sana. Mtazamaji, basi ni raha basi juu ya raha ndani ya Yaumu Tarwiya, tukijiandaa vyema kabisa kwa ajili ya kuelekea katika viwanja vya Mina usiku wa leo ili kutekeleza ibada hii adhimu ya haji. Yani huenda kesho kutwa watu wakawa katika viwanja vya Arafa insha Allah. Ni usiku huu na kama unavyoona mahujaji wameenea kila mahala. Yuko mwamba hapa kutoka Singida, nizungumze naye. Asalamu alaykum brother.
Wa salamu, kheri.
Kheri bwana, habari ya leo?
Kheri, nashukuru.
Mimi nakufahamu lakini mtazamaji hakujui wewe ni nani na unatokea wapi Tanzania?
Naitwa Mahami Juma Abasi, natoka Singida, Tanzania.
Singida kubwa wapi baba?
Singida Majengo, maeneo ya Kibaoni pale.
Majengo. Kibaoni Majengo.
Ni Kibaoni.
Kibaoni eh? Sawa. Hija yako ngapi hii?
Ya kwanza.
Nani alikushauri uje hauje Maka ama una mihela mingi?
Suleiman Sheikh Suleiman Hanje.
Mwamba wa miambani.
Mwamba wa Miambani ndo alonishauri. Na alishataja jina langu huku.
Mashaallah. Alishakutaja huko.
Alishataja huku ya baada ya yeye kuja.
Mashaallah. Sawa, nikuulize kitu, umesafiri na taasisi gani?
Na taasisi ya I Travel.
Umeonaje mazingira ambayo taasisi imekufikishia?
Mazingira ni mazuri, hoteli nzuri, iko vizuri kwa kweli, nashukuru Mungu.
Kwa hela yako hujapigwa.
Sijapigwa.
Bwana, kule Singida nani unamhamasisha, kina nani unawaambia nini juu ya kusafiri na I Travel katika masuala ya hija?
Na ase ni watu wengi sana nawahamasisha kwa ajili ya mwakani, inshallah Mungu akiwawezesha, nadhani watatumia kampuni ya taasisi ya I Travel.
Ndio. Waombee dua basi wakina watu wa Markazi Neema inshallah. Unawaombea dua gani?
Inshallah Mwenyezi Mungu ataniongoza ndani ya hiyo dua. Huko nikishafika huko, nikishaingia Mina,
Ukiingia Mina. Allahu wajiandae watu wa Neema.
wajiandae kupata vitu watu wa neema.
Shukrani baba. Mtazamaji, basi kama nilivyokueleza kwamba leo ndio Yaumu Tarwiya, tunajiandaa kwa ajili ya safari usiku wa leo kuelekea katika viwanja vya Mina. Tutakuwepo huko kwa ajili ya maandalizi. Kesho kutwa tuingie katika viwanja vya Arafa. Mwamba hapa amewaombea dua jamaa zetu wa kule Singida, Markazi Neema wakina Sheikh Suleiman Hanje, pamoja na kuwahamasisha watu wengine pia kuhakikisha kwamba wanafika katika ibada hii ya hija. Labda niseme tu I Travel inapatikana Dar es Salaam, lakini kubwa kabisa wewe usiwe na shaka kama mitaa ya Dar es Salaam inakuhangaisha inakusumbua, njoo msikiti wa Mtoro Kariakoo, muulize duka la Saimu Gwao, ama nitafute mimi mwenye Jafar bin Abdurrahman, ama mtafute Saimu Gwao kwa namba za simu, au muulizie Sheikh Toa Suleiman Bane. Tuseme hivi, pale msikiti wa Mtoro ndio msikiti maarufu, kila mtu wa Tanzania, watu wengi wanapajua. Ili upate urahisi kufika I Travel ni wapi, tutakushika mkono.